Jemedari, ulikuwa unaendelea, naomba tuendelee kulichagiza hili.
Yep. Kwa hiyo mimi naiacha hivyo. Mimi imani yangu ni kwamba na labda nazungumza pia katika perception nyingine, ni kwamba yes, si wote tunajua umuhimu wa magoli kiwanjani.
Naam. Yeah.
Wote tunajua. Yaani ukishafunga goli ndo mpira ni, tunasema mpira magoli na kila kitu, si ndio? Lakini kuna kazi nyingi zinafanywa kiwanjani zinapaswa kufanywa na mchezaji ili kusema huyu mchezaji ana ubora kiasi hiki.
Yeah.
It's not only scoring. Inawezekana kufunga ndio, yes, ukifunga goli ndio kitu cha mwisho, lakini sio kila anayefunga goli ndio amekuwa amefanya kitu cha maana sana kiwanjani kuliko shughuli zingine za mpira. Nitakupa mfano mmoja. Wakati Jose Mourinho anafundisha Chelsea, siku moja kulikuwa na mechi ya Chelsea na Liverpool. Chelsea wakafunga goli mapema tu, within 10 minutes goli amefunga Joe Cole. Na Joe Cole was number 10 wakati huo. Sawa. After 10-12 minutes Cole akaitwa nje akatolewa. Baada ya mpira kuisha, Mourinho anaulizwa, kwa nini ulimtoa Joe Cole? Anasema Joe Cole alipofunga goli mechi kwake ilikuwa imeisha. Kwa akawa na celebrate tu kiwanjani, hafanyi majukumu ambayo
Kuna kauli huwa inatumika kwamba anaikaba.
Sasa sisi wengine mechi ilikuwa inaendelea kwetu.
tumempa. Kwa sisi mechi kwetu ilikuwa inaendelea. Tukamchukua Joe Cole aje ashangilie huku nje ili tumpe majukumu mtu mwingine akayafanya yale majukumu kiwanjani. Mechi iliisha, Chelsea wameshinda 1-0. Goli kafunga Joe Cole, lakini Mourinho was not pleased. Baada ya kufunga goli, Joe was not doing activities ambazo amepewa kiwanjani. So it doesn't mean kwamba ukifunga goli basi mambo mengine ambayo yanataka kujumuisha kwenye mpira usiyafanye sana kwa sababu umefunga goli.
Yeah.
Na
Tunachosema kwa huyu mtu anafunga, yes, ana assist. Sasa kwa nini tunakuja hapa saa zingine tunasema timu imecheza vibaya au Simba hawako kwenye form nzuri, hawajacheza vizuri. Hata Young Africa kuelekea kufungwa kwao, kupoteza kwao mchezo, watu walikuwa wanasema the way Yanga wanavyocheza watapoteza, Yanga watapoteza, Yanga, lakini walikuwa wanafanyaje?
Wanashinda.
Wanashinda. So hata Simba wanavyocheza ukiwaona, yes, au ukimuona Chachazi hawa, yes, amefunga. Ukitaka tuondoe ondoe, unakuja unasema tukiondoa goli amefanya nini kiwanjani?
Jemedari, ngoja labda nikuulize swali.
Sasa
Ni vitu gani ungependa Jean Charles au aongeze kwenye game yake? Maybe tuelewane.
Nimevisema kila siku. Nimevisema kila siku.
Kwamba aache uvivu akabe.
Okay.
Ni goi goi. Mpira unachezwa na watu ambao it's not, sio mimi sizungumzii kukaba, maana nazungumzia hata akiwa na mpira.
Goi goi kukaba.
Mpira anao, unakabaje wakati una mpira? Unao mpira wewe mwenyewe, unamkaba nani sasa? Wewe ndio unatakiwa kucheza, lakini unatakiwa nilitoa mfano hapa. Alipewa pass na Shabalala. Shaba akafanya movement ya kuoverlap.
Mechi ya juzi.
Juzi tu na Bravo. Sawa? Shaba aka overlap mgongoni kwake. Yeye wakati anaingia ndani ili walau adraw watu huku apige pasi huku. Unajua Shaba hatari alienda akasimama, alafu akawa anamfanyia ongeza.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.